Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni
Netanyahu amempendekeza bwana Donald Trump kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ambayo amekuwa akiitaka sana. Unajua, Trump alizungumzia tuzo ya amani ya Nobel toka kipindi alivyopewa Abiy Ahmed. Nakumbuka tuzo ya Abiy Ahmed ya mwaka 2018, Trump alidai akasema ile ilikuwa ni ya kwangu kabisa mimi. Kwa sababu gani wanamwambia, kwa sababu gani wewe ungepewa tuzo ya amani Nobel? Anasema kwa sababu mimi nimefanya, nawezesha mchakato wa makubaliano yale yanaitwa Abraham Accord. Unajua, jicho la pili la watu wa upande wa pili wanaona makubaliano yale ya Abraham ni kitu kikubwa sana, yani ni kitu kikubwa sana kwa upande wao. Sasa ni kitu ambacho kinawafaidisha jamii ya watu wasiozidi milioni 10, lakini kinataka wanataka kukipublish duniani kama ni kitu muhimu, yani kimeokoa maisha ya mamilioni ya watu. Napozungumza watu milioni 10 na kusudia kuwa jamii ya Waisraeli, yani Waisraeli. Sasa hawa sio Wayahudi, ni Waisraeli. Ukisema Waisraeli ni wote, unachukua jamii zile ambazo zimetoka Ulaya, zile za Waarabu 20% na jamii zingine inakuwa ni jamii ya Waisraeli, ndio inawafaidisha. Sasa Abiy Ahmed alipewa tuzo mwaka 2018 kwenye mzozo wao yeye na Eritrea. Nakumbuka kuwa Ethiopia walipigana vita kubwa na Eritrea wakati Eritrea inataka kujikomboa kutoka kwa Ethiopia mwaka 90, mwanzo wa miaka ya 90, 93 ile walipigana hasa kutafuta ukombozi wao, mpaka kuja mwisho wa miaka ya 90 na kitu ile vita ikawa imekwisha, lakini wakarudi kwenye vita tena miaka ya 2000, mwanzo kabisa miaka 2000, na waliopigana sana kwenye hiyo vita walikuwa ni Watigray. Ndio maana wenye ugomvi wa pili kati ya Ethiopia, jeshi la Ethiopia la Abiy Ahmed na Watigray, Abiy Ahmed alizunguka akaenda upande wa pili wa Eritrea, akashirikiana na Eritrea kufanya mashambulizi kwenye eneo la Tigray. Yes, sasa miaka hiyo baada ya kupigana kwao kulikuwa kuna uhasama mkubwa na ilikuwa hamna mwingiliano wa aina yoyote kati ya jamii mbili. Unajua jamii pia kubwa ya wa Eritrea ni Watigray ambao kiasili wanapatikana Ethiopia kule kaskazini, ambao wanachukua 6.1% ya raia wa Ethiopia. Sasa vita za baina yao zilikuwa ni vita mbaya na zenye uhasama mkubwa sana, walikata mahusiano kabisa ya pande zote mbili. Ujio wa Abiy Ahmed mwaka 2018 kuwa waziri mkuu ulikuwa umeainisha na kuleta tumaini jipya kwenye pembe ya Afrika, kuwa pembe ya Afrika inakuja kupata amani, kwa sababu ukiangalia nchi zilizokuwa kwenye pembe ya Afrika karibu nyingi zilikuwa zimevurugika: Somalia, Eritrea, Ethiopia, Sudani ambao kiasi inakuja mpaka Horn of Africa kule, zilikuwa zimevurugika sana. Sasa ujio wa Abiy Ahmed na kuwa katika moja ya nchi kubwa kabisa iliyoko Horn of Africa na kuleta maelewano na Eritrea haraka haraka kulisababisha Abiy akapewa tuzo ya amani ya Nobel, ambao watoa tuzo ya amani ya Nobel walikuja kujuta baadaye kwa nini walimpa Abiy Ahmed baada ya mzozo ule wa 2020 kuanza, kwa sababu wanahisi walifanya haraka sana kumpa ile tuzo kabla walikuwa hawajamjua, kwa sababu alikuja kuyafanya yale yale waliokuwa wanafanya wenzake kina Meles Zenawi na wengine. Sasa serikali ya Ethiopia iliyopigana na Eritrea ilikuwa ni serikali ikiongozwa na Watigray. Ndio maana uhasama mkubwa uliokuwa kati ya Ethiopia na Eritrea ulikuwa unahusu jamii moja ya Watigray ambao wanapatikana kaskazini na wao wana mpaka na Eritrea. Sasa Abiy Ahmed wakati ameanzisha vita na Watigray alikwenda kufanya makubaliano, kwa sababu tayari alikuwa na makubaliano ya 2018 yaliyompa tuzo ya amani ya Nobel. Tayari alikwenda kuanzisha vita kwa kushirikiana na Eritrea kwa ajili ya Watigray Ethiopia. Kwa hiyo walishirikiana kwenye ile mzozo, walishirikiana ile vita. Sasa tuzo hii ilimuuma sana Donald Trump na akaona kuwa yeye alistahili hii tuzo. Unawasikia Netanyahu anazungumza akiwa Marekani, anasema kuwa tuzo ya amani ijayo inamfaa Donald Trump. Huyu ni mtu wangapi au ni nchi ya ngapi ambayo inampointi Donald Trump? Ni juzi Pakistani imempendekeza kuwa Donald Trump anastahili kuwa kupewa tuzo ya amani ya Nobel. Sijui wanatumia vigezo gani vya kutoa hizo tuzo. Lakini ukiangalia sidhani kama Trump ana haki na anastahili hilo. Ukimuuliza kwa nini unastahili, atasema nilimaliza mgogoro wa India na Pakistan, nilisaidia mgogoro wa Rohingya kule, wale Waislamu wa Rohingya kule kutoka Myanmar na Bangladesh, nimesaidia mgogoro wa Lebanon na Israeli, lakini tuliangalia mgogoro wa Iran na Pakistan na Israeli na alikuwa mezani kwake kuna mgogoro wa Urusi na Ukraine. Yani wanasema ili uwe mwanasiasa mzuri unatakiwa ujue kutengeneza matatizo halafu ujue kuyatatua. Yani unatengeneza tatizo halafu wakati watu wapo kwenye taharuki ya tatizo, wewe unaenda kutoa suluhu ya lile tatizo ulilolitengeneza, halafu watu watakusapoti na watasema kuwa wewe ni mwanasiasa bora kabisa. Itazame asili ya migogoro yote, 90% ya migogoro yote imepikwa na yeye Marekani, lakini yeye ndio anatafuta suluhu ya migogoro, halafu yeye ndio anahitaji asifiwe kwa sababu yeye amemaliza migogoro ambayo yeye ndio aliianzisha hiyo migogoro. Pakistani wamempendekeza Netanyahu, kampendekeza kwenye tuzo ya amani ya Nobel, ambayo ni tuzo kubwa ambayo aliwahi kupewa hata Yasser Arafat, aliwahi kupewa wakati wa waziri mkuu Yitzhak Rabin wa Israeli, baadhi ya viongozi mbalimbali duniani ambao wamewahi kupewa hii tuzo kubwa ya Nobel ya heshima kubwa na ambayo imeainishwa kuwa ni tuzo kubwa ya watu wapigania amani duniani. Lakini siamini kama Donald Trump ana sifa za kuwa kwenye hiyo nafasi. Miezi 6 anafadhili mauaji na kila kitu kutoka kule Gaza. Katika hayo mazungumzo ambayo Netanyahu anampa tuzo ya amani kuwa kumpendekeza, Trump anarudia kauli ile ile alizungumza mwanzo wa muhula wake akisema kuwa watu wa Gaza wanatakiwa waondolewe, japo ameikwepa moja kwa moja kwa waandishi wa habari walipomuuliza. Manake wanahabari walimuuliza kuwa mpango wako kuhusu watu wa Gaza kuondoka ukoje? Akasema atajibu huyu hapa, akampa Netanyahu. Netanyahu akasema kuwa lengo la rais lilikuwa zuri na tunashirikiana kwa pamoja kuangalia kuwa tunaweza tukawaondoaje hawa watu. Tulikuwa tunaangalia kama waondoke kwa ajili ya kwa fidia, au tulikuwa tunaangalia nchi ya pili ambayo tunaweza tukawapeleka hawa watu wakaenda kinyume na mkataba wa Geneva, halafu mnataka tuwape tuzo za amani. Jamani, hizi sheria za dunia ziko wapi? Yaani hizi sheria zinazoitwa za kimataifa ziko wapi? Ni pale pale tunazidi kuimba na tunaongea pale pale kuwa hakuna kitu kinaitwa sheria za kimataifa, hakuna kitu kinaitwa haki za binadamu, kwa sababu mbona kila kitu tulikipanga kwa miongo na miongo. Sheria nyingi ambazo zinaendesha ulimwengu wa sasa tulishaziandika na zipo kwenye vitabu, wala hazijapungua. Yaani kila kitu tulishakipanga kuwa huyu akifanya hivi tutaenda hapa, huyu na huyu akigombana huyu atawasuluhisha, huyu akigombana na huyu hataki kuvuka mstari kwenda mpaka hapa, huyu akifanya hivi. Kila kitu kipo, kilishaandaliwa na kikaandikwa. Shida ni utekelezaji. Shida kuwa hizi sheria zinafanya kazi kwa kina nani, hizi sheria zinawaruka kina nani. Sasa sheria zipo, ziko wazi kabisa kuwa kitendo cha kuhamisha jamii moja kuipeleka sehemu nyingine ni kosa. Huwezi kufanya uhamishaji wa watu wa jamii, inaitwa ethnic cleansing, huo utakaso. Sasa Marekani anafadhili hilo swala, anatoa fedha, anatoa silaha kwa kuwalazimisha, ikiwa utataka kubaki ufe, ikiwa utatoka utapewa pesa, ikiwa utaondoka tutakutengenezea makazi mazuri, ikiwa tuna jamii nzima iondolewe sehemu kwa sababu watu wanataka hiyo sehemu wachukue. Ndio maana mnarudi pale nilikuwa nikiwaambia kuwa ni vigumu sana kumwasili Mpalestina, iwe mtoto iwe mtu mzima iwe vyovyote, ni vigumu sana kuwa asili kwa sababu hawataki, na hawataki kwa sababu wanafahamu kuwa nguvu kubwa iliyopo nyuma ya Marekani na Israel ni nguvu ya kifedha, kijeshi, kisiasa, kila kitu, nguvu yao. Kama Wapalestina waliopo hao milioni 6 waliopo hapo Gaza na West Bank, na wale waliopo Jordan na wale waliopo sijui wapi, wangetaka kuhamishwa kwa kulipwa fedha, nilishasema hata kama Mpalestina angetaka kiasi cha dola milioni 1 alipwe, wangelipwa.
Hata kama Mpalestina angetaka kiasi cha dola milioni 1 kila mmoja alipwe, wote wangepigiwa hesabu na wangelipwa ili waondoke. Dola milioni 1 unazungumza T shillings ya kwetu Tanzania ni 2.6 bilioni wangelipwa ili waweze kuondoka, lakini hawako radhi kuachia lolote au ardhi yao kwa vyovyote. Fikiria kuwa wanaishi kwenye mashambulizi ambayo yanagonga miezi 22, lakini watu hawakimbilii kwenye mipaka kutaka kukimbilia Rafah au Misri awafungulie watoke. Wanaotoka ni wagonjwa wanaoenda kutibiwa, lakini wote wanazunguka pale pale, wanatoka hapa wanarudi hapa, lakini hawataki kuhama kwenye ardhi yao wala kuondoka. Tunazungumza Oktoba 2023 mpaka leo nilikuwa nikiangalia tathmini. Kuna mdau wangu mmoja aliniuliza kuwa kwa nini Waisraeli wengi wanakwenda Cyprus. Namba ya Waisraeli Cyprus inakimbilia 100,000, na walioondoka toka Oktoba 2023 Waisraeli walioondoka kuhamia Cyprus wako 100,000 na kitu, lakini namba ya Waisraeli waliohama kwenda Ugiriki iko juu ya 10,000 na kitu wanahama. Sasa hebu fikiria, hebu fanye tathmini kuwa itazame kile kinachoendelea kule Gaza, ile vita inayoendelea Gaza, tazama na kile kinachoendelea ndani ya Israeli. Kwa nini hawa wanahama sana kuliko hawa huku? Jibu ni jepesi sana na rahisi sana kulipata kuwa ni uhakika. Mimi nikienda sehemu ambayo sio asili yangu na sio kwangu, nikakutana na madhila, nitakimbia tu. Hapa sio kwangu. Hawa hawataki kuondoka licha kuzikana na kuzikana, wanaona ni bora tuzikane tukiwa hapa, tutazikana hapa hapa na hatutoondoka. Lan narhal, kauli yao, we are not leaving, yani hatuondoki. Hiyo ni kauli ambayo wamekuwa nayo, lan narhal, hawaondoki. Sasa Trump, Netanyahu wanarudia kauli ile ile ya kuhamisha watu wa Gaza. Tuwaulize sasa wale ndugu walikuwa wamekasirishwa na hili jambo, manake hii ofa alipewa mnakumbuka Al-Sisi na akapewa mfalme wa Jordan alivyokwenda wakati ule Muhammad, mfalme Abdullah wa Jordan, nakumbuka akawa anafinya finya macho akiwa pale Oval Office, anasema tutakaa, tutazungumza, tutajua tutafanya nini. Alishindwa kujibu moja kwa moja. Tukawategemea Waarabu kwenye mkutano wa Machi uliofanyika kule Misri, walikuwa wanakuja na suluhu ya jibu la watu wa Gaza. Mnakumbuka pendekezo la Misri aliyosema kuwa tunahitaji dola bilioni 53 kuijenga Gaza. Yani nilizungumza wakati huo, nadhani maneno yangu bado yanaishi, na kuna wakati mpaka nahofia kuzungumza maneno yangu kwa sababu yamekuwa kama sijui nini, yanatokea vile vile tunavyozungumza. Nilisema mkutano wa Waarabu ulikuwa ni kama hafla ya harusi au maandalizi tu ya kikao cha kawaida ambacho hakikuwa na uzito, hakikuwa na suluhu, walifeli kabla ya kufika mbele. Nilisema kuwa sauti yao itapuuzwa kwa kiwango cha hali ya juu kwa sababu wao walienda na mpango wa kuijenga Gaza.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.